Jana gavana wa Nakuru alikuwa Senate akiongelelea hii mambo ya pesa na matumizi ya pesa, na jambo moja ambayo ilikuja ni mambo ya War Memorial. Mimi nataka kusema hivi, kama kuna kitu itapeleka Susan nyumbani mapema asubuhi, very early in the morning, asubuhi mapema sana sana, kama kuna kitu watu ya Nakuru hawatasamehea Governor Susan Kihika, Kenya mimi najua watu wameniambia wengi, ni mambo ya kufunga War Memorial. Hakuna hata samehewa. So jana alienda kudanganyana pale, ati kusema ati oh, ni wale watu ya War Memorial ambayo walikataa. Let me tell you what happened. Court ilitoa order 8, High Court ikasema ile hospital ifunguliwe kabla ile kesi ya kusema nani mwenye shamba iendelee. Court, High Court of Kenya, 8 orders. Ikasema kabla nisikie kesi ya nani yako na mwenye shamba, hebu kwanza fungua. Akakataa. Serikali ya county ndio ilienda Court of Appeal. Court of Appeal ikasema kabla nianze 2024 Oktoba, kabla nianze, fungueni hospitali, kukuwe na timu ya watu wawili kutoka kwa county government na kukuwe na watu wawili kutoka kwa hospitali, mfungue hospitali. Wale ambao walikuwa wanawakilisha county government ni CC anaitwa Kihagi wa Lands na CC mwingine wa health. Walikuwa na Mwaura huyo county secretary, na pia wale walikuwa watoe watu wawili. Walikuwa wakuje wakubaliane vile watarun hiyo hospitali pamoja. Walienda mikutano mbili, wakairisha, Mwaura anasema hapatikani, mwingine akasema hapatikani, hiyo mambo ikakufa. Right? Saa hizi hiyo kesi ilishindikana kuendelea Nakuru, so kuna kesi mbili, Court of Appeal na ingine High Court. Wale majaji walikuwa wanafanya hiyo kesi hapa Nakuru walitishwa. CJ, Chief Justice, akabidi kupeleka hii kesi Ol Kalou. Tunaenda kumaliza hiyo kesi, haki itapatikana ya kwamba shamba ya War Memorial ni ya hospitali, si ya county government. Wako na lease, wali extend lease. Wali extend lease na waka extendiwa na National Land Commission. Hiyo kesi yote inaendelea pale, but I can tell you this. Hii shamba, wacha niwaambie, hii sio maneno yote. Hii shamba kuna watu wanatemea mate 25 acres. Ndio hii imekuja mpaka mahali ndege zinaanguka za State House. Wanataka kutemea mate, wachukue, waue War Memorial, wajenge hospitali yao private. Ndio wajenge hospitali yao private. Hiyo ndio mpango iko. Na ni watu ya hapa county na wengine wa national government. Hiyo ndio shida. That's why shamba hiyo ya Memorial iko na shida. Lakini leo nimeandikia, nimerequest Sifuna ambaye ni member of the committee ya park ya Senate. Nikamwambia Sifuna, hiyo mambo niliona ikiendelea pale, hiyo uongo yote Susan alisema kusema wale walifanya, waite tu management pia wasikizwe hata wao, ndio tujue, walaia wajue. Alisema yake, wale pengine pia wakuje waitwe waendelee na yake. Kwa hivyo ningependa kumalizia ni kusema ya kwamba watu wengi, wengi tumekuwa na wao hapa. Nikienda mashinani nakutana na maaspirants wengi, chama ya DCP Nakuru. Tuko na maaspirants wa MCA, wa MP wengi, tuko na aspirants wa women rep, tuko na maaspirants wa senator, tuko na maaspirants wa governor. Mimi nataka kusema hivi, very important. Nimekuwa nikiwaangalia tukiongea pale mashinani. I want to say this today. Ile uchawi ilikuwa hapa ya UDA 2022 haitarudiwa hapa. What happened? Matikiti zilipatianwa huko Nairobi ya nomination. Zilikuwa zinapatiwa kama bofru. Wewe unakaa sura inakaa fulani, chukua kiti ya governor. Wewe unakaa mtu fulani, chukua kiti ya senator. Wewe unakaa mtu fulani, chukua kiti ya women rep. Matikiti ziligawiwa, wabunge wote walipatiwa matikiti Nairobi. Naye wakati ilifika hapa chini, wale watu walikuwa wanataka viti ya governor, nao wakapanga ma MCA wao wote. Hakuna watu hawakupatiwa nafasi ya kunominate the people they want. Na this time round, by the mercies of God, kulingana na kinywa ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, because Mheshimiwa Rigathi Gachagua anajua a strong party must be owned by the people. Na sisi hatutadhubutu kupatia mtu nomination kama raia hajasema yeye apatiwe ticket ya DCP. I want to say this, ya kwamba raia, nyinyi ndio mtakaa chini mseme nani mnataka MCA. Mchujo ikikuja chagueni yeye. MP the same. Hata mimi nakaa kwa NEC na nimeomba Mheshimiwa Rigathi Gachagua aniruhusu kama kuna mtu mwingine Nakuru ambaye atajitolea aseme anataka atalipa pesa ya nomination ya Senate, twende mchujo. Ndio hata mimi watu waseme ya kwamba Mbae waseme Mbae tunakutaka usimame na DCP katika uchaguzi ya 10th of August. I want to subject myself to nomination. Kwa sababu uchawi lazima tumalizane nao. Hii mambo ya mtu anaenda anapatiwa ticket, anakuja the last 2 months kwa maroli kubwa kubwa kwa lami. Hawa Kenya hawakanyagi mchanga. Hapana, kwa lami tu hivi Gari inatokezea Subukia, inaenda Molo, inaenda Njoro pale juu, mwisho wa lami hata haifikagi, inaenda Naivasha, inasemekana ndio huyo, huyo ndio anachukua governor, huyo ndio anachukua senator, huyo ndio anachukua women rep. Hiyo maneno tuachane nayo. The time has come. DCP will say, mtu ambaye kama wewe unajua uko popular, enda ground. Siku ya mchujo watu watokee waseme wanataka wewe upatiwe ticket. And I'm going to lead by example myself. Mtu tu unasema tu mtu akijisikia kwamba anataka kupimana nguvu na mimi. Do you know why the purpose of nomination? Let us get the best. The best MCA. The best, mchague mpate the best MP. The best women rep. Huyo ndio apatiwe ticket. Because it's very wrong. Watu walisoma, watu wako na akili, wako na capacity, lakini wale watu finally tunaona ndio wale ambao walijipatia maticket wamechaguliwa. Ukiangalia capacity ya mambo ya raia, ukiangalia their passion, ukiangalia mwito yao, haiko siasa. Hawa ni business merchants, most of them. Mtu alienda tu kutengeneza biashara yake. Na ndio maana wanaitwa majina fani, na ndio maana unaona huyu mtu kabisa hakuwa na mwito na hakuwa na reason ya kuingia kwa siasa. Hata walimu wanaibikaga sana, wanashindwa, ni sisi tulisomesha. What happened? Please, this time round, we are saying DCP will have the best quality of leaders tukiingia next year kwa uchaguzi. So mimi nasema hivi, kindly, and then museme who can we get the best to represent us? Na me, I'm there. Na mi nasema 1 2 3 4, toa CV yako, umekuwa wapi miaka 10, miaka 20. Those are the things to check in a leader. Angalia mtu amekuwa akifanya nini miaka 20. Mtu habadilikagi. Nyinyi hamjui mtu anatokezea from nowhere, mnakuja mnampatia kiti na hajai kuwa kiongozi mahali, hajui nini anataka kufanya. Mtu amechaguliwa lakini capacity hana. That is one of the problems we have in Nakuru today. Lack of capacity by elected leaders, most of them, kutuongoza. So a time has come. Na wacha niseme hivi, sisi hatuna collaboration na any party. We don't have any collaboration with any party. Chama yote iko huru. Chama yote inaenda kuregistiwa ndio isimamishe, ichukue power. Okay? So chama ambayo inataka ku field candidates, wacha field candidates. Raia ndio wanajua watachagua mbaye na chama gani. So mwingine ambaye anataka kiti ya Senate na chama ingine, tukutane August tarehe 10 huko mbele. Hapa kwa mchujo ambaye mtu anasikia kuna capacity na akili na ujuzi na experience ya both county and national government the way I am, mtu tuende kwa uchaguzi, wananchi waamue wanataka akili gani kwa Senate, wanataka akili gani kwa National Assembly, wanataka akili gani kwa kuwa governor. That is it. Uchawi tuachane naye. Hii mambo ya oh abrakabra, oh kaka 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 hivi nini wave sijui what kukosi kitu hapo, mnakuwa na mtu ambaye anamwangalia hiyo, mnashindwa huyu mtu nani alichagua. Hii mambo tuachane naye. We have the time. We have the capacity to choose leaders. Na mimi nataka niseme, mtu ambaye anataka kiti ya Senate ajipange vizuri. Nimekuwa county government 10 years. Nimekuwa national government. Kazi ya Senate ni kuoversight county and national. You cannot oversight what you don't know. Kama hujui kujenga choo ya ECD, kujenga footbridge, hujui mambo ya revenue, hujui mambo ya HR, hujui mambo kukua MCA, hujaichaguliwa, ujifikirie twice whether you want to be capable to be able to do the work that Kenya needs going forward. Hii mchezo iko hii Nakuru ni too much. There is no order. Hakuna order, ni wizi peke yake ya revenue. Hakuna kitu pesa inafanya. Hakuna miradi huko ground. Barabara ndio hizo governor amechukua, amepatia public works ati wafanye kazi ya barabara hapa, na kuna macontractors wamejaa hapa. Mashida shida tu mingi mingi tu hapa here and there. It doesn't make sense like that. We cannot work like this. Wacha niwaambie. Shida yenye iko Nakuru ni too much. Yet Nakuru ina contribute the second highest GDP after Nairobi. Kenya mzima 47 counties after Nairobi ni Nakuru. Shida yenye iko ni mingi. Naivasha watu wameachaniwa. Watu ya mchanga huko wako na shida. Everywhere in all these sub counties ya tunazunguka. Let us have, tunaenda mwaka moja to elections. Let's be orderly. Wacha tupangane, tuangalie what can work and what should work. Hiyo tu ndio sisi tunasema. Hii mambo ingine ya watu hapa wanatisha watu hapa, oh, sijui tutakuwa, sijui tutafanya nini, tunangojea Januari tuanze kampeni hapa, oh, sijui ya gani. Mlikuwa na wakati wenyu 2022, you got power, there's nothing you did with it. Jitayarisheni, watu wengine waingie kwa ground. Another team will take over next year. Hata si tukuwe na nafasi yetu ya kusaidia watu ya Nakuru. That's also what I can say. Hii matisho matisho, oh, mnanunua broker side hii, mnaenda mnawadanganya. Hata kama unanunua broker, si uende basi umpatie mshahara. Ni mtoto ya Nakuru, mimi sina shida. Hata mkinunua mabroker wa DCP, enda umpatie mshahara na muandikanie contract for the next one year. Kama mkisikizana 20,000, mulipe hiyo pesa. Huwezi chukua broker umdanganye, umpatie 10,000, Alafu uzime simu. Anaendaga kupiga magoti kwako ndio unampatia 1000 kama handouts. Sasa si msaidia watoto wetu kama mnawasaidia mkisema kuna pesa mingi. At you have a lot of money and all that. Those are the kind of things we are saying. Mimi nimekaribisha hii hoteli iko hapa because nikasema hoteli ni kitu mzuri. Mtu ambaye ametoka nje, businessman wa hapa, mtu amezaliwa Nakuru, kuna wengine wanaenda kuweka mahoteli Kajiado na mashule Kajiado, wanatoa vitu huko Nairobi na nje. Hoteli, any investment I welcome it as a senator. Actually kazi yangu moja mimi nitakuwa nikifanya ni kuongea na watu mabilionea wetu ambao wamezaliwa hapa, wako Nairobi, wako ng'ambo, wakuje hapa waeke industries. Kama hii imewekwa hapa ya 2 billion, imewekwa na mtu ndio Dr. Kiongera, hapa Bahati. Mimi kazi yangu kubwa itakuwa kuleta hawa watu wakuje waeke plant ya vegetables na carrots na cabbages na potatoes huko Njoro na Moro, wakuja waeke ya maziwa production, value addition, ya kuja kuongeza dhamana ya pesa. I'll do that. Lakini sasa niulize, mimi kama ningekuwa na bilioni 5, hiyo nasikia ilitengeneza hii hoteli hapa, ningeenda pale milimani nitafute shamba ya mtu private ninunue na 200 million only. Kama niko na 5 billion, si nitaenda tu nichukue, siwezi kosa 200 million ya kununua shamba, nijenge hoteli hiyo kwa mali yangu private. Instead ujenge hoteli ya 5 billion kwa shamba ya railway. Because you are in power, unajipatia lease ya 45 years. Mimi wacha niwaambie, Mungu anisaidie. Hii maneno mimi sitafanya. Mimi I want to, mbele ya Mungu ya kwamba kama mimi nitakuwa mtumishi wa umma, kazi yangu ni kuangalia vile kazi inafanywa, si kuja kujisaidia mimi mwenyewe. Kuna watu walifukuzwa kwa hiyo shamba. Hii mashamba yote ya railway, Naivasha na Nakuru, watu walikuwa wamepatiwa leases. Serikali ya Uhuru ikasema watu wote wahame kwa mashamba ya railway, sawa. Na ilikuwa, it's very unfortunate because wengine walikuwa na lease na manyumba ya ghorofa walikuwa wamejenga. It is very unfortunate, wakahama. Hii serikali ikakuja ikasema hapana, mashamba yote ya railway ikuwe leased. Sasa mimi nauliza, kama wewe ni governor na policy imechange, si uite wale watu ambao mlifukuza, wale mlicancel, muambie policy imerudi, mnaweza kuja mulease shamba. Okay? Sasa mnakuja nyinyi wenyewe wakubwa mnajipatia hiyo lease ya 45 years. Hiyo lease ya zamani hakuna mtu alikuwa anapitisha 15 years. Sasa mnakuja mnajipatia lease ya 45 years. Na wananchi wanawaangalia mpaka mnakuja kujenga petrol station mahali kwa Maua kando ya railway, mnajenga petrol station hapo. Kwa nini mtu anachaguliwa? Uko na mafuta ya gari, uko na mileage, uko na allowances, uko na per diem. Ukitaka unaweza enda because uko na payslip, unaweza taka ukope pesa kwa bank ujenge hoteli yako. Unakuja kutake advantage ya mali ya umma, eh? Unajipatia wewe na raia wanaona unajipatia. We are looking for servant leaders going forward. Na wacheni niwaambie watu yangu, mimi Mungu akinipatia uhai, anipatie afya na anipatie sober mind, tukifika next year August, hii Nakuru will be an example in the Republic of Kenya. Ile mambo yote Mungu amenisaidia kujua nikiwa county government, nikiwa national government, na ujuzi yangu yote na exposure na internationally, Nakuru will be an example. Na ndio maana wakati niliona ninasaidia hii serikali sana kupanga mambo ya Afrika, kupanda Kenya, kupanga mambo ya Kenya mzima, tukienda kuweka viwanda, kupanga mambo ya huko Middle East, mambo ya US, mambo yote tukapangia serikali, nikaona haina heshima, ni madharau mingi. Nikajiambia wacha nirudi Nakuru nifanye example the same way. Nilikuwa kwa ofisi ya Kinuthia Mbugua, nikajiambia hapana, kuna kitu naona nikienda mashinani, nikienda nyumbani Kabazi, nikiona maji hakuna, barabara hakuna, hakuna bridge, nikajiambia no, wacha nirudi ground kwanza, nikuwe MCA, nipange, nisemage it can be done the same way now. Nataka sasa niseme hivi, hii kusaidia watu huko na watu wamejaa madharau, mimi sitakubali. Basi kama naona inaingia kwa msitu, mimi siwezi kojea nikiwa ndani. So wacha nitoke nikuje hapa Nakuru tuichukue. Mimi I want to promise you watu ya Nakuru, we are going to do public participation meetings in all the sub-counties. Najua mnaniona nikiongea, pengine naongea dakika 5 mkutano, I'll come back a whole day kwa kila sub-county. Tusikizane shida zote za huko, shida zote za dunia hii, both county and national functions, national government functions. Tusikizane, governor, MCA, kazi yenu ni hii ya county. Mimi, wabunge, kazi yenu ni hii. Alright? Mimi kazi yangu niseme wabunge mko na budget ya CDF, wale wengine mko na pesa. Mimi na mimi nikuje na mipango yangu, mimi na marafiki wangu kama senator ambao nitafanya mambo ya ukulima, agriculture, Mambo ya shule, kwenda mashule kuongea na watoto, mambo ya wale watu ambao hawana kazi, wamesoma diploma, certificate, tujue venye tutawapanga, mambo ya kuleta investors wakuje waeke factories hapa. Kuna mambo ya environment, kupanda miti ya okay. Kuna hii mambo nyingine yote ambayo nitawaambia nataka kufanya, mambo ya vijana, mambo ya kazi, mambo ya creative arts, okay. Kuna mipango ambayo tutakuja tuwaambie na tuanze kazi mara moja na kuwasaidia na mipango ingine ya serikali. So we'll come immediately after elections, tuzunguke kila sub county tukubaliane, na after every 90 days nitakuwa nikitoa ripoti ya vile ripoti imefika ya mambo ya county na mambo ya national, vile tumesikizana. It's going to be a new dawn. Nakuru, don't give up. Na msikubali kuuziwa uoga, kuuziwa ukabila na kuuziwa violence. This country, we must change it. Mimi I stand committed to do my best. And I can tell you this, kila mtu alikuwa na wakati wake. This is my time, this is our time Nakuru. Poleni watu wote ambayo washai wafanyia vibaya, mnachagua watu wanapotea. Give me my chance now. Mi sijaifanyia mtu anything in my service to the county and the national government. I want to be given my chance to be able to give back to society, tusaidie hii Nakuru ikuwe example in this Republic of Kenya and internationally. Asanteni sana, Mungu awabariki.